Yesu asifiwe mno. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Leo ni siku nzuri ya Jumamosi na ametupa neema ya kuwa na kipindi cha Gen Z, Gen Z Talk. Lakini leo pia ametupa neema, niko na watumishi wa Mungu na ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza na ninaamini Mungu anaenda kutusaidia sana. Naamini Roho Mtakatifu anaenda kuyasaidia maisha yetu. Lakini before sijaendelea, ninaomba nimkaribishe kila mmoja hapa ajitambulishe ili uweze kumfahamu, tunapoendelea uweze kujua tulikuwa na kina nani. Mimi ninaitwa Brother David Masao, lakini na ndugu zangu hawa, nikianza na huyo hapa, watajitambulisha mmoja mmoja, alafu tutaendelea. Karibu sana bro.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Brother Innocent Emmanuel Minde. Nimeokoka, nampenda sana Yesu.
Karibu bro.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Simon Albert Mdesa, nimeokoka nampenda sana Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe, watumishi wa Bwana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Yohana, nimeokoka nampenda sana Bwana Yesu. Karibu sana Gen Z Talk.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kwa leo tunajifunza somo zuri ambalo litaenda kutusaidia kwa waliotii na wakaamua kuomba. Kwa waliotii na wakaamua kuomba. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, Bible inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Swali mojawapo la kujiuliza, mkikubali na kutii nini? It means tukikubali na kutii yale ambayo Mungu anatuagiza, yale ambayo Mungu anatuambia tufanye, yale Mungu ambayo anatuelekeza tuyafanye, tutakapokubali na tukayatii tutakula mema ya nchi. Sasa kwenye Biblia kuna moja ya kitu cha msingi sana ambacho Mungu alituagiza kwenye kitabu cha Luka 18 ya kwamba tukifanye. Luka 18 mstari wake wa kwanza. Kuna jambo la msingi ambalo Mungu alituagiza. Anasema akawaambia mfano, mstari wake wa kwanza Luka 18, ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Neno imewapasa ni amri.
Oh yes.
Amen. Yes.
Neno imewapasa ni amri. Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba ni lazima kwa sisi ambao tunamwamini, kwa sisi ambao tunaliitia jina lake, lazima tuombe kila siku bila kukata tamaa. Kwa hiyo sasa hapa sio kila mtu atakayeomba, sio kila mtu ataomba, inategemea na utii wa mtu.
Oh yes.
Lakini yoyote aliyekubali kutii na akaamua kuomba, lazima atakula mema yanayotokana na maombi.
Wow.
Ni lazima. Yaani maombi ni kama jiko. Mtu anapoamua kuomba kuna vitu vinazaliwa. Leo hii unaweza ukatuona sisi ukasema hao watumishi wana matokeo, lakini hakuna mtu alizaliwa na matokeo.
Yes.
Mmoja ya mtumishi mmoja mkubwa akasema kitu cha ajabu, akasema hakuna mtu alizaliwa champion, yaani hakuna mtu alizaliwa mshindi, lakini sisi tunajiexercise kuwa washindi.
Yes.
Oh yes.
Na mojawapo ya njia ya mtu kufanya mazoezi ya yeye kuwa mshindi ni kupitia maombi. Yaani akikubali kutii, akaamua kuomba, ameamua kuchagua kufanya mazoezi ya kuwa mshindi.
Amen.
Ni kama mtu akiacha kuomba, ni kama ameamua kufanya mazoezi ya kufanya dhambi.
Amen.
Yaani ni unapiga tu jeramba.
Ya hakika chaka chaka.
Kama wachezaji wa mpira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu aliyekubali akatii ili agizo la kuomba, huyu mtu ataona mema ya Mungu kupitia maombi.
Oh yes.
Lakini before sijawakaribisha ndugu zangu hapo wakakwambia kwa nini uombe, ngoja nikufungue ufahamu kidogo kwenye eneo la maombi. Moja kati ya mistake ambayo tunaifanya kwenye eneo la maombi, huwa tunaomba au tunayatumia maombi kama mechanism ya kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu. Yaani katika moja ya tatizo ambalo tunalo linafanya watu wengi tusio na mwendelezo wa maombi ni kwa sababu tunajua kuomba ni kumwambia Baba ninaumwa, Baba sina hela, Baba sina ada, Baba nimeachwa, nimeumizwa moyo, Baba nimekataliwa. Ndo tunajua hapo ndo tunaomba. Lakini ufahamu ukigeuka, ngoja nikwambie, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, anatoka kubatizwa, anapelekwa nyikani kuomba. Anakaa siku 40 anafunga, anaomba. Ni mwana wa Mungu, alikuwa hana uhitaji wa kitu chochote. Lakini akawa anaomba. Kwa nini? Alikuwa anatumia maombi kama njia ya fellowship na Mungu, kama njia ya kumruhusu Mungu kuingilia kati maisha yake alipokuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama na sisi ufahamu wetu ukigeuzwa, tukayatumia maombi kama njia ya kujenga mahusiano na Mungu, hakuna kitu kitakachotufanya tukashindwa kuomba.
Amen.
Wow.
Hakuna kitu ambacho kitatufanya tushindwe kuomba. Kwa hiyo yoyote ambaye ametii kuomba alafu akawa na ufahamu bora kuhusiana na maombi, akawa na ufahamu sahihi kuhusiana na maombi, na kuhakikishia ataona matokeo kwenye eneo la maombi. Kabla hatujakwambia kwa nini uombe sana, ngoja nikusomee kitabu cha Warumi. Warumi sura yake ya 10. Ni muhimu sana kuwa na ufahamu kwenye eneo la maombi.
Ufahamu una kazi kubwa sana kwenye eneo la maombi. Warumi 10 mstari wake wa 2. Biblia inasema maneno ya ajabu, anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Na unaweza ukawa una bidii ya kuomba, lakini kuomba kwako ni kumwambia Mungu, ninaomba nibariki Bwana, nipe nyumba, sina nyumba, sina hela. Yaani ndio maombi yako ya kila siku. Ndio maana ukifika sehemu vile vitu usipoviona unaweza ukavunjika moyo usiendelee kuomba. Lakini Mungu hakuyaleta maombi kama njia ya sisi kumuomba vitu, kama njia ya sisi kuchukua vitu, ila maombi ilikuwa ni njia ya sisi kufellowship na Mungu.
Oh, yes. Yeah.
Amen.
Wow.
Yaani ni njia ya kuitafuta sauti ya Mungu, ni njia ya kutafuta msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niwakaribishe watu wa Mungu hapa wakati tunaendelea, wakupe walau point kadhaa kwa nini uombe. Lazima ujue kwa nini uombe, ili uombe sana, ili usikubali mwili unapokuambia usiombe. Mwili wangu huu haupendi niombe. Kwa hiyo unaweza ukanipa sababu 100 kwa nini siombe, lakini mwili wangu unaweza kutumiwa na shetani ili kunizuia mapenzi ya roho yasitimizwe. Kwa hiyo Brother Innocent, karibu waambie watumishi wa Mungu kwa nini imewapasa kutii waombe sana.
Amen. Amen. Imepasa kuomba sana kwa sababu maombi ukiyafanya sehemu ya maisha yako, kuna hazina zimejificha ndani ya moyo wako. Kwa hiyo zitaanza kujifunua tu pale siku ambayo umechagua kuomba.
Sawa sawa.
Kuna mtu unaweza kuwa umepokea neema nyingi sana au una kitu ndani yako Mungu amekugaia.
Yes.
Lakini kitaanza kufanya kazi, kitaanza kuoperate pale siku ambayo umeanza kuchagua kukaa katika uwepo wa Mungu, katika maombi. Kwa hiyo the moment unakaa katika maombi, zile neema zinaanza kujifunua.
Sawa sawa.
Utaanza kuona kuna vitu vinaanza kuzaliwa ndani yako. Kuna hazina zimejificha ndani ya mtu, zitaanza kujifunua pale siku ambayo umechagua kuomba. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mtumishi amesema pointi ya maana sana.
Amen.
Anasema utakapochagua maombi yawe maisha yako. Maombi sio tukio la maisha, yani kwamba kuna vipindi fulani tunaomba, kuna vipindi hatuombi.
Yeah.
Maisha ya maombi ndio kitu chenye matokeo. Mtumishi anasema ukiomba kuna hazina zitafunguliwa kwenye moyo wako. Ni kweli kabisa. Petro alikuwa hajui kama ana uwezo wa kuwahubiria watu na wakaokoka. Petro alikuwa hajui kama ana uwezo wa kumkiri Yesu na kumkiri kwake Yesu akafanya watu wamkimbilie Yesu.
Oh yes.
Petro alikuwa anajiona mimi ni dhaifu, nikimkiri Yesu hapa nitakatwa kichwa. Lakini Petro alipoomba, Matendo ya Mitume sura ya 4, sura ya 2 mstari wa 4, Petro alipoomba anatoka kwenye wingu la maombi, anasimama anahubiri Injili, anasimama anamtetea Yesu. Kwa hiyo ninakuhakikishia kabisa kuna hazina ziko ndani ya mtu, hazitatoka nje mpaka aamue kuwa na maisha ya maombi.
Yes.
Na hakuna mtu ambaye ataamua kuomba alafu dunia isimtafute. Bible inasema kitu cha ajabu. Yesu akawa anaomba mlimani, alafu mitume wakamfuata wakamwambia, Mwalimu, watu wote wanakutafuta. Kwa hiyo mtu yote atakayeamua kuomba anatafutwa.
Anatafuta mali.
Amen.
Kwa hiyo shortcut ya kutafutwa duniani, mtafute Mungu kwa maombi.
Pray. Oh yes.
Woo!
Kwa mtu yote ambaye ameamua kutii kumtafuta Mungu kwenye eneo la maombi ni mtu aliyechagua kutafutwa duniani.
Oh my God.
Amen.
Kwa sababu ukimtafuta Mungu kwenye maombi, kuna potential ziko ndani yako, lazima tu zitaonekana na zile zitatuvutia sisi.
Zitaonekana.
Napenda Biblia inasema hivi, kwa maana kwenye mzoga ndipo tai hutua.
Yes. Oh yes.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaweza akakufanya kama mzoga ambao dunia inatamani kuja kwako.
Kusikia kuna nini?
Kusikia kupata kitu gani?
Yaani just imagine Yohana yuko nyikani, alafu watu wote wanatoka mjini wanaenda nyikani, mpaka Yesu anafika sehemu anauliza, mlienda nyikani kufuata nini?
Amen.
Je, ni mtu aliyevaa mavazi mazuri? Je, ni tajiri? Hakuna, ila walichokifuata ni mtu aliyeamua kuwekeza kwenye maombi.
Amen.
Wow.
Kuwekeza kwenye maombi. Ukiwekeza kwenye maombi, kuna hazina zitafunguliwa ndani yako, dunia itazitafuta.
Oh yes.
Amen.
Brother Simon, karibu tuambie kwa nini tuombe sana? Kwa nini tutii tuombe?
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Mimi nitakupa faida moja ambayo itakusaidia sana kwenye maisha yako. Kwa nini uombe? Tunaomba kwa sababu moja. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka, Luka sura ya ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 40, Biblia inatuambia hivi, Yesu akakua katika nguvu, katika hekima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Mimi sitaki kuendelea sana, mimi nataka nisimame hapo katika nguvu.
Tunaomba ili tuweze kupata nguvu.
Sawa.
Hauwezi ukawa na nguvu kama hauombi. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Sawa.
Amen.
Okay.
Manake ili uweze kuuteka ufalme wa Mungu inabidi kwanza uombe. Na kingine ambacho nimekijua kwamba ufalme wa Mungu huwezi kuuteka kama hujaanza kuomba.
Sawa.
Manake ili uanze kuuteka ufalme wa Mungu unaanza na kuomba.
Sawa.
Ukisoma kwenye kitabu cha Marko wa kwanza ile sura Marko wa kwanza mstari wa 35 inaonekana Yesu akiamka alfajiri na mapema akiwa anaenda kuomba. Manake alikuwa anauteka kwanza ufalme wa Mungu kabla hajawafuata watu. Manake nguvu alikuwa anazipata wakati anaenda kuomba.
Sawa.
Na uwezo ukafanya kitu chochote kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ufalme wa Mungu kama hujaamua kuomba. Manake nini? Ukitaka kutarget kesho yako, ukitaka kutarget kesho yako yenye matokeo na yenye nguvu, lazima ujitwisti kwenye swala zima la kuomba.
Amen.
Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, anaandika pale, anasema hivi, ombeni bila kukoma.
Ndio. Sawa.
Manake hakuna ukomo wa maombi. Manake ukikoma tu kwenye kuomba, manake hauwezi ukawa na matokeo yote.
Tunaomba tu.
Na kesho yako kubwa imejificha kwenye maombi.
Sawa.
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Kuna mtumishi wa Mungu ana kanisa kubwa sana duniani, anaitwa Yonggi Cho. Na mtumishi wa Mungu huyu Yonggi Cho alisema siri kubwa ya kanisa lake ni maombi. Na ukiangalia watumishi wa Mungu wowote duniani, hakuna mtumishi wa Mungu ambaye ameiruka hatua au ambaye hayupo kwenye maisha ya maombi.
Amen.
Manake kitu chochote ambacho inabidi uwe nacho lazima uwe unaomba. Ndio maana tumekusomea kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msifanyaje, msikate tamaa.
Lord.
Manake swala la kuomba ni swala la lazima, sio ombi. Ni swala la lazima, ingawa tunaomba, lakini swala la lazima.
Amen.
Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye Mathayo 7:7, anasema ombeni nanyi mtapewa.
Sawa.
Manake hauwezi ukapewa kama uombi. Manake kitu chochote ambacho unakitaka kwa Mungu lazima uombe ili upewe.
Sawa.
Amen.
Na kama uombi, manake hauwezi kupewa. Na ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 3, anasema na atukuzwe Mungu wetu atusaidie, ambaye anajibu zaidi tuyaombayo na tuyawazayo. Manake Mungu hawezi akajibu kama uombi. Manake Mungu anajibu zaidi ya vile unavyomuomba. Manake ili Mungu ajibu zaidi unachokiomba lazima uombe. Manake ili ukonekti na kitu chochote kwenye ufalme wa Mungu, Mungu ajibu zaidi ya kile unachokitaka. Manake unaweza ukatamani kitu, lakini kama uombi hauwezi ukakipata.
Na hapo anasema anatujibu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi.
Itendayo kazi ndani yetu
Hiyo nguvu tunaitoa wapi?
Amen.
Kwenye maombi.
kwenye kuomba. Manake siri ya nguvu ipo kwenye kuomba.
Yaani
Hauwezi ukawa na nguvu ya kufanya kitu chochote kama uombi.
Yeah. Amen.
Tena kama kijana mwenzangu ambaye unatamani kuwa na kesho kubwa, lazima ujiconnect na swala zima la kuomba.
Yaani uamue
Uamue kuomba binafsi, yani ufanye peke yako,
binafsi, yani ufanye maamuzi.
Yawe ni maisha.
Amen.
yawe ni maisha ya kwako, sio mchungaji wako aweze akaomba maombi yako.
Sio matumizi. Amen.
Hakuna mtu anayeweza akaomba kwa niaba yako.
Kweli.
Hatima yako ipo na imefungwa kwenye maombi utakayoamua kuomba wewe, sio Brother Masao. Brother Masao hawezi akaomba maombi ya hatima yangu mimi.
Mimi sina mzigo wake. Yaani mimi huwezi ukaniambia nikuombee kwa sababu siteseki.
Brother Masao hawezi kuomba maombi ya hatima yangu.
Amen.
Sina mzigo na hatima.
Brother Yohana hawezi kuomba maombi ya hatima yangu.
Amen.
Brother Ino hawezi kuomba maombi ya hatima yangu mimi.
Kweli kabisa.
Manake hatima yangu mimi ipo kwenye maombi yangu mimi.
Sawa.
Hakuna kitu nitakachokipata kwenye hatima yangu kama mimi sitaamua kuomba.
Sawa.
Manake hauwezi ukawa na hatima yenye matokeo kama hujaamua kuomba.
Sawa sawa.
Kweli kabisa.
Na huwezi ukawa kijana mwenye matokeo kama hujaamua kuomba.
Haiwezekani.
Na huwezi ukawa kijana unayeshinda dhambi kama hujaamua kuomba.
Amen.
Manake nikaja kugundua kumbe nguvu ya kushinda dhambi nayo inapatikana kwenye maombi.
Kwa sababu dhambi nayo ni nguvu.
Ai!
Anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8:34. Anasema yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nini kinamtumikisha mtu? Ni nguvu. Huwezi ukamtumikisha mtu kama una nguvu juu yake.
Amen.
Kwa hiyo dhambi ni nguvu. Ili uishinde dhambi unatakiwa uwe na nguvu.
Tunatoa wapi nguvu?
Kwenye maombi.
Kwenye maombi.
Manake mtu anayeomba sana afanye dhambi.
Na yote ambaye haombi anapiga dhambi.
Now.
Kingine nataka nimekumbuka hapa. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana sura 4 na mstari wake mstari wa 10 inasema hivi: Mungu anajibu maombi tutakayomuomba sawa sawa na mapenzi yetu, na mapenzi yake.
Sawa.
Manake mtu anaweza akawa anaomba na akashambuliwa na zinaa, kumbe akawa anaomba nje ya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Manake nikaja gundua kumbe maombi yanahitaji ufahamu. Lazima ujue namna gani unamuomba Mungu.
Sawa.
Mm.
Na kwa nini unaomba kitu fulani?
Nimekuja na kwa nini unamuomba Mungu?
Kwa nini unaomba?
Amen.
Sio unaomba kwa mashindano.
Alafu kumbe sifa moja ya Mungu, Mungu ni mfalme. Lazima ujue unaongeaje na mfalme wako.
Sawa.
Manake maombi ambayo unamuomba mfalme wako lazima ujue unamuombaje.
Mm.
Sawa.
Na kanuni kubwa ya maombi ni kujifunza namna ya kuomba.
Oh yes.
Lazima ufahamu wako ujue nini kinatokea ukiomba na nini unakifanya ukiwa unaomba.
Sawa sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maombi ni njia ya kuzalisha nguvu rohoni.
Yes.
Oh!
Mm.
Ni njia ya kuzalisha nguvu rohoni. Ndio maana Yesu anawaambia mitume, msiondoke Yerusalemu kabla hamjavikwa uwezo utokao juu.
Hakika.
Alafu wakati wanasubiria uwezo, Roho Mtakatifu anakuja, hajawavalisha nguvu, anawapa kunena kwa lugha, wanaanza kuomba.
Mm.
Wanaongeza spidi ya kuomba kwa sababu walikuwa juu pale wanaomba. Wanaongeza kasi, wanaomba kwa kunena kwa lugha. Wanatengeneza nguvu rohoni.
Okay.
Kumbe nimekuja gundua mitume alikuwa amekaa pale siku 49. Siku ya 50 watu ndo wakajua pale kumbe kuna watu. Manake siku ya 50, siku ya Pentekoste, nguvu iliposhuka watu ndo wakajua pale kuna watu. Manake ili mtu akujue wewe lazima uwe kwenye sehemu ya maombi yako, watu ndo
Baada ya kuona matokeo.
Mm.
watakujua wewe kutokana na nguvu iliyokushukia wakati unaomba.
Sawa.
Sawa.
Oh yes.
Amen.
Tuambie minister.
Nafikiri nilikuwa natamani niongezee tu hapo, na sio kuomba. Sisi hatujaja kukuambia tu kwa habari ya kuomba.
Ndio.
Tumekuja hapa kukuambia kama maisha yakawa ndo maisha yako ya wewe kuonana na Mungu mara kwa mara.
Sawa.
Kuwa na tabia ya utii ya kuonana na Mungu mara kwa mara. The way jinsi ambavyo utakuwa unakaa kwa Mungu karibu, na ndivyo utakuwa unafunuka kwa watu.
Oh yes.
Watu unataka watu wakujue, hawezi wakakujua nje ya Mungu. Nisikilize, unamhitaji Mungu sana ili watu wakujue sana.
Amen.
Sawa.
Unahitaji Mungu sana ili wewe una fedha sana.
Yeah. We.
Leo unataka kufaulu, kama hauna Mungu wewe tu, Mungu akikupa kufaulu utapotea.
Hiyo kweli, hiyo ni kweli.
Umeelewa? Kwa tumekuja kukwambia hapo kwa sababu gani? Mungu wetu ni upendo.
Sawa.
Anataka kutusaidia sisi ambao tumempokea yeye.
Yeah.
Yes.
Tutakapokuwa tukiomba tunakuwa tumekaa kwenye uwepo. Yaani inakuwa ni kama puto imetufunika.
Oh yes.
I feel praying.
Hiyo ndo raha ya mtu ambaye ameokoka na anatembea na Mungu.
Hapo
Nimekuja
Hauombi tu.
Eh.
kuna kitu minister umegusia hapo. Ukasema huwezi ukapata pesa kama uombi.
kama uombi
Kama uombi.
Kwa sababu gani? Alichosema mtumishi, maombi yanakupa nguvu.
Yes.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 8:18, Bible inasema nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu awapae nguvu
Ya kupata
nguvu ya kupata
ya kupata utajiri.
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 Oh my God.
Kwa hiyo kama uombi huwezi kuwa na nguvu, na kama una nguvu huwezi kufanikiwa.
Mungu anakuhurumia, anaona utapotea.
Ndio maana nakuita uombe. Yaani sio kwa ajili ya mchungaji wako, sio kwa ajili ya mentor wako, sio kwa ajili hata ya wana fellowship wenzako.
Mm.
Ni kwa ajili yako wewe mwenyewe unatakiwa uombe.
Hiki kizazi kinatakiwa kuomba.
Tunatakiwa kuwaka.
Na kitu ambacho nimekumbuka mtumishi wa Mungu hapa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hivi, Eliya alikuwa binadamu kama nani?
Mm.
Kama sisi.
Mwenye tabia sawa na za kwetu.
Lakini akamwomba Mungu kwa bidii.
Eh.
Sawa sawa.
Maanake kuomba ni kwa bidii na kuomba ni kwako wewe, sio kwa mtu mwingine yote. Hakusema binadamu walimuomba Mungu kwa bidii, akasema Eliya alikuwa binadamu kama sisi, mwenye tabia
Kama sisi. Kama
Kama za kwetu. Alikuwa anachoka Elia.
Elia alikuwa anachoka.
Alikuwa ana usingizi Elia.
lakini alikuwa na bidii.
Alikuwa
Wakati Elia anafanya huduma kulikuwa kuna mabinti.
kuna binti alikuwa anaitwa nani huyu? Rahabu.
Mm.
Hey.
Rahabu huyu mwanamke huyu mpaka kajipodoa, anamweka Elia matatani.
Nani huyu? Anamweka
Lakini Elia alichomoka.
kwa sababu
Alikuwa anaomba
Kuomba. Yaani kuna majaribu utayashinda ukiamua kuomba.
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 Mimi maisha yangu mimi hapa nakwambia yamesaidika baada tu ya kuomba. Kuna wakati nilikuwa nateseka na dhambi, lakini siku ambayo nimechagua kuomba ndio siku ambayo nimechagua nini nimpata msaada wangu.
Yeah.
Kuna wakati ambao nilikuwa siwezi kabisa, lakini nilivyoamua kuwa mtu wa prayer, I say kuna vitu vimebadilika.
Omba. Omba.
Alafu niwaambie tu hamna, ndugu zangu wanaelewa, hakuna kitu kizuri kama Gen Z akianza kunena kwa lugha.
Ah, mashada bahuza laha.
Ukitaka kupata raha, unaweza ukawa na marafiki, unapiga nao story, alafu kuna wakati unakuwa mwenyewe.
Oh.
Ule wakati ambao unakuwa mwenyewe, rafiki wa kweli ambaye anaweza kukusaidia ni Roho Mtakatifu.
Sawa.
Kumbe aise, maana Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya 50 watu wakajulikana bwana.
Pentecost. Wakajua kwamba Dar es Salaam kumbe kuna Masao. Baada ya Roho wa Mungu kushuka watajua.
Ni sawa. Ni sawa.
Na uoga hata wewe binti ambaye unatufuatilia, tumekwambia wewe kimtazamo ni binti, lakini aliye ndani yako, huyo aliye ndani huyo, yeye ndo anaweza akatengeneza matokeo na yakatokea.
Amen.
Kwa nini unataka kufa wa kawaida?
Kwa sababu tu hataki kuomba. Bible inasema kitabu cha Matendo ya Mitume 4:31. Walipokwisha kuomba, mahali pale pakatikiswa.
Kuomba.
Makora bareda.
Roho wa Mungu akashuka. Kwa hiyo simplest way ya kuwa na matokeo ni kujaa Roho Mtakatifu.
Kujaa Roho Mtakatifu.
Simplest way ya kujaa Roho Mtakatifu ni kuomba.
Kuomba.
Ni kuomba, ni kuamua kuomba. Ndugu yangu, amua kuomba. Yaani leo tumekuja kukwambia tii, uombe, maombi.
Chagua kuomba. Naweza nikakushauri vitu vingi, ila cha kukushauri leo, chagua kuomba.
Kuomba.
Amua kuomba. Yaani wewe mwenyewe amua, mimi nitaomba. Sitosubiri kusimamiwa, sitosubiri mikesha ya kanisani.
Na nikwambie Mungu alivyo. Mungu analiangalia neno lake alitimize. Na neno moja ambalo analiangalia ni maamuzi ya mtu kufanya maombi.
Sawa.
Oh yes.
Manake agizo kubwa ambalo Yesu aliwaachia wanafunzi wake, aliwaambia wakaende wakae sehemu wamsubirie Mungu wakiwa wanaomba. Manake hakuna nguvu utakayoipata, hakuna chochote utakachokipata ukiwa umelala au ukiwa unalia.
Haupati kitu.
Unakipata ukiamua kuomba.
Kuomba.
Na hapo nimejifunza kitu bwana, ulimwengu wa kiroho hauko emotion.
Hauna hisia, yani kwamba huwezi ukauendesha
Hauna hisia.
Unaweza ukakaa usiku unatia huruma, jamani mimi sina hela, jamani mimi sipendwi, jamani mimi hamna kinachofanikiwa, unalalamika au kuhurumii
sina hela.
Au
mpaka uamue kuwa serious.
Unaweza ukakaa barabarani ukalia asubuhi hadi jioni, lakini hautohurumiwa kama hujaamua kuomba.
Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10, kuna mwamba mmoja anaitwa Yabes.
Yeah.
Yabes akaangalia familia yake haielewi.
chuma hicho.
Hamna kinachotokea. Alafu baada ya Bible inatuambia Yabes akamlingana Bwana.
Bwana akaenda kwenye kina.
Yaani Yabes
Akamlingana Bwana.
Hey.
akaamua kuomba, akaanza kutia huruma, akasema nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, mama yangu alinizaa kwenye hali ya taabu. Akamlingana Bwana.
Na huyu mtu ukimwambia kwa habari ya kutokota ndo anakuelewa. Unajua kizazi chetu ukimwambia mtu tokota anaona kama unaasi vile.
Lazima pasuka.
Wewe mwimbaji hutaki kuomba. Hatukupi madhabahu.
Sio ustaarabu.
Unakuta mtu anatulazimisha zama rohoni, zama rohoni.
Zama rohoni, zama rohoni.
Kingine Brother Masao aligusia mwanzoni kabisa. Mwanzoni kabisa alisema kwamba maombi ni jiko. Manake maombi ni jiko la mwimbaji, ni jiko la mwinjilisti, ni jiko la nabii,
Oh yes. La mhubiri,
Nabii
ni jiko la mtume, ni jiko la mchungaji.
mtume, la pasta.
Manake maombi ni jiko la hatima.
hatima.
Kai.
Unajua leo tuna watumishi wengi wanapenda madhabahu alafu hawampendi mwenye madhabahu.
Wewe unatabiri, ni kweli unatabiri na utabiri wako sio kwamba ni wa uongo.
Ni wa kweli.
Kwa nini hausikilizwi? Hauombi.
Auombi.
Auombi. Ana kipawa
Ana kipawa.
Una kipawa sawa.
lakini akinoi.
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 Kiko butu.
Ana kisu, atakamatwa atapelekwa polisi.
Lakini akikati.
Yaani wewe una kisu.
Ila
Anahubiri vizuri, ila sasa ana matokeo.
ni ana kisu ila hakina makali.
Ana kisu, akina makali.
Kuna mtu mmoja akasema hivi, eti mwenye kisu ndiye anayekula nyama. Sasa utakula nyama lakini butu
Kikiwa butu.
Butu.
utakulaje nyama?
Uli nyama, uli nyama.
Kisu hakina makali. Unataka uchinje mbuzi.
Utachinjaje?
Oh.
Kwa hiyo lazima ujinoe.
Aise uombe. Tumekuja kuambia uombe, acha masiala.
Omba. Omba.
Alafu nimekuja gundua kumbe hata kupata mke napo ni maombi.
Hey, play.
Brother, uko sasa huko unataka tuvunje kodi nzito.
Kodi nzito.
Kwanza kijana wa kiume unajaribuje kumpenda binti kama hujayapenda maombi?
Sawa.
Yaani unasubutuje?
Yaani unampendaje binti wakati maombi hujayapenda bado?
Hey.
Unakubalije?
Hujajua kusudi lako.
Au yaani
Hujajua kusudi lako, alafu unampenda
Alafu unampenda mtoto wa watu.
sasa hiyo kwa akili za kawaida hiyo ni zinaa.
mtoto wa watu.
Hiyo ni zinaa. Yaani hiyo ni zinaa. Wewe haupendi maombi, utampendaje binti wa watu?
Wewe ni muongo.
Wewe ni Hauwezi kukaa na Mungu masaa 3.
Wewe ni muongo.
Mtu ambaye haombi hawezi kuwa romantic.
Hawezi.
Mwanaume ambaye haombi hawezi kuwa romantic. Yaani binti ambaye haombi hawezi kuwa romantic. Kwanza anakosa kibali. Kuna mwamba mmoja anaitwa Esther. Ukisoma habari za Esther na Vashti utagundua Vashti alikuwa mzuri kuliko Esther.
Mzuri kuliko Esther.
Lakini Esther anampiku Vashti. Sio kwa sababu Esther ni mzuri. Chuma kinafunga tatu kavu, kinatokota.
Tatu kavu.
Masa daga daga. Lakini mfalme akimwona hivi amuoni Esther.
Imaya.
Anaona likibali fulani linakuja.
Anaona kibali kinatembea.
Anaona hebu omba ndugu yangu.
Ndugu yangu, amua kuomba.
This is time of grace.
Omba. Na tumekumbusha. Tuna dakika chache hapa. Nataka tuombe kwa pamoja. Omba na sisi leo. Omba na sisi leo. Tuna dakika chache hapa. Tuombe kwa pamoja. Mwambie Bwana Yesu.
Kama umejaliwa kunena kwa lugha, unaweza ukanena tu kwa lugha ndugu yangu.
Leo mwambie Bwana Yesu niongezee neema ya maombi.
Usiogope, usiogope.
Bible inasema nitawapa nyumba ya Israeli roho ya neema na kuomba.
Na kuomba.
Warumi 8:26 anasema kadhalika roho nayo hutusaidia kuomba.
Oh, shatama.
Anatusaidia madhaifu yetu kwa kuwa hatujui kuomba itupasavyo. Kwa hiyo tunapoomba sisi hapa, sisi tutashikana mikono hapa kwa ishara ya umoja, tukiwa tunaomba.
Ela.
Na wewe uko ulipoomba, omba, pasuka, mwambie Bwana Yesu akusaidie.
Rako prada seladush.
Mashatala baba baba sandala baba baba.
Madaka Rase
Remama kula baboria na makura na bahari. Remama makura na baroshka na bahari ya da. Remama makura baroshka ni bakari. Rema kura baroshka ni baharia. Rema makura baderia baroshka beraboshka. Rendo shabada kora baderia mande. Rema kora baba bashkara bakara bakara baradosha. Rema kora baba shakara bakara baba baba rema kora shara bakara bakara bakara. Rema kora baba kora baba kora bakara. Rema shana makora baba
Ragadagabasandala.
Rema kora baba kora bakara bakara bakara.
Yakatabrando Skabregadabenegadosia.
Reba
Yakadagadagabasandalabababa.
Reba
Egadagadagasandalabababa.
Reba
Egadagadagadabadabadabadabadaba.
Reba
Lekabaruska branda paluska branda paluska.
Shani makaya.
Legadagadagadabadabadabadabadabadaba. Ragadagabasekalagadabadabada. Radadigabaladosebregadabelagadia. Jagadagadagabayagadagadabadabada. Rakoseketebelegadabadabadia. Rakosabrandalabadabadabo. Zagadagadagadagadagadagadagadagada. Legadabadabadabadabadabadabadia. Rapakatobokoseketebelegadabadabada.
Kizazi chetu kitaomba.
Rabababazakababadabadabadaba.
Kizazi chetu kitaomba, kizazi changu kitaomba.
Egadabadabadabadabadaba. Rakozotoborosebredebelegadebede. Rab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 a. Egedebelekebrodozabalambelegebezukabarada. Egedebedebedebedebedebedebedebedebede. Ebadabadabadabadabadabadabada. Esabarudabanatebelebedegedosia. Lekobroseketebeleberudegedosia. Zagadagadagadabadabadabadabadaba. Ayabasandalabababa. Ayandabasekelebegedosia. Rakabasatala Rabababazakababadabadabadaba.
Kizazi chetu kitaomba, kizazi changu kitaomba.
Egadabadabadabadaba. Rakozotoborosebredebelegadebede.
Kizazi chetu kitaomba, kizazi changu kitaomba.
Rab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 a. Egedebelekebrodozabalambelegebezukabarada. Egedebedebedebedebedebedebedebede. Ebadabadabadabadabadabadabada. Esabarudabanatebelebedegedosia. Lekobroseketebeleberudegedosia. Zagadagadagadabadabadabadabadaba. Ayabasandalabababa. Ayandabasekelebegedosia. Rakabasatala Ekadabasandalabababa.
Kizazi chetu kitaomba, kizazi changu kitaomba.
Ekadabasatala
Kizazi chetu kitaomba.
Shakata bayandalaba, jegedebelegadabada, jatakabarudagadabadagosia,
Kizazi changu kitaomba. Kizazi chetu.
mashabarakadabadabadabadaba, rakozotokozokotokodogodogodogodo, rogodobodogodogodogodogodo, jegebe, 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 eduama, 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 lekozama, lekozama, jagadabasia, rabosetelebebebe,
Rema shana makora bashana. Reko sata makapala bashana. Reko sata makapala bashana. Reko sata makapala bashana. Reko sata makapala bashana. Reko sata